Patikana pale na wenzetu wako pale, crew nzima ya TBC iko pale tayari kabisa toka juzi ikikuhabarisha na kukupa yale yote yaliyo mazuri kabisa katika kuweza kuhakikisha basi unapata habari nzuri nzuri. Jana toka juzi tumesikia wagombania mbalimbali ambao wanagombania katika nafasi hii ya urais, ambapo walikuwa na mtangazaji mwenzetu kule Enoch Bwigane Kamarada, na tumesikia sera zao pamoja na ufupi na nini, lakini kila mmoja ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amejiandaa katika kuweza kuhakikisha basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Ni matumaini kwamba hivi sasa Enoch Bwigane Kamarada, unanisikia vizuri hapo Dodoma? Kama unanisikia Enoch, vipi mandhari mazima ya mkoa wa Dodoma kwa asubuhi hii katika kuweza kujiandaa na uchaguzi huu hapo baadaye? Mambo yakoje hivi sasa hapo Enoch Bwigane?
Chacha, wewe si mgeni hapa Dodoma. Dodoma wewe ni mwenyeji, umepata kuishi hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo maeneo ya Dodoma unaelewa, hali ya hewa ya Dodoma unaelewa. Dodoma kumekucha salama salimin, kibaridi tu ni kawaida ya makao makuu ya nchi Dodoma. Tumeamka salama, mimi pamoja na crew yangu, na hapa unapoona katika taswira hapa ni kwenye ukumbi ambapo mkutano mkuu wa TFF kwa mwaka wa 2017 utafanyika kwenye ukumbi wa San Gaspar. Na hapa San Gaspar tunatarajia zaidi ya wajumbe 130 ndani ya ukumbi huu hapa watajitokeza hapa kuweza kufanya maamuzi ya busara kwa hatma ya soka la Tanzania kwa miaka 4 inayokuja, kuchagua viongozi wa kuu wa nafasi za TFF. Nafasi hizo ni nafasi moja ya urais, nafasi moja ya makamu rais, nafasi 13 kwa ujumbe wa kamati tendaji ya TFF, ambapo kuna kanda 13 na wagombea takriban 45 wakiwania nafasi hizo. Tunamtarajia hapa mgeni rasmi Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe atafika hapa, lakini pia katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Elisante Gabriel pia atakuwepo hapa Dodoma katika mkutano huu. Na kumbuka kwamba katibu mkuu yuko hapa katika siku ambayo hii leo pia licha ya uchaguzi mkuu wa TFF pia ni siku ya kimataifa ya vijana na inaadhimishwa kitaifa hapa mjini Dodoma. Vijana mara baada ya jana kufanya kongamano kubwa sana walifanya hapa symposium inayozungumzia masuala ya utunzaji wa amani. Wanatarajiwa leo kufanya maandamano ambayo yatakuwa maeneo ya Nyerere Square hapa hapa Dodoma, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Jenista Mhagama atapokea maandamano hayo. Lakini bado wajumbe hawajaanza kuwasili hapa, wapiga kura wale na wagombea. Jana ilikuwa ni hadi saa 5 dakika 59 hivi Chacha ndio ilikuwa kampeni zinafungwa rasmi. Yule ambaye amemwaga sera, unasema Waswahili, unavuna ulichopanda. Kwa hivyo ni wakati wa kuvuna ulichopanda kwa wagombea wote wa nafasi zote, kuweza kujua ni nani ambaye atapewa ridhaa ya wapiga kura 130 zaidi ya watu wao kuweza kuchaguliwa. Na kumbuka hawa wapiga kura zaidi ya 130 Chacha Maginga, hawa wanawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 50 ambao hii leo wanafuatilia kwa karibu kabisa uchaguzi huu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Enoch, pamoja na hayo yote kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemwa, yanazungumzwa kupitia vyombo vya habari, mitandao haswa, wakijaribu kusema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu kushiriki katika ndio tukasema zile, unajua tena chachandu chachandu zile za kuhakikisha kupigia debe katika mambo fulani fulani. Vipi hali ikoje hapo TAKUKURU, hali halisi nzima ya wagombea? Je, kuna tuhuma zozote ambazo tayari watu wameshakamatwa nazo kama mitandao inavyosema kuhusiana na watu kupenyeza penyeza rushwa?
Chacha, tangu TBC imefika hapa Dodoma imekuwa kwa karibu ikifuatilia mchakato mzima jinsi ulivyo. Unajua katika michakato kama hii Chacha Maginga ya uchaguzi, tuhuma na matukio kama hayo na viashiria ambavyo umevitaja hapo vya rushwa huwa havikosekani. Na pengine saa nyingine inakuwa sio rushwa hasa, saa nyingine inakuwa ni michongo tu ya wagombea kwa wagombea kuchomana utambi, wanasema watu wa mjini, unasakiziana mpira, wanasema hivyo watu wa mjini pia. Kwa bwana ndugu yangu Chacha Maginga kafanya hivi ili uvurugwe tu na uondoke katika mstari wenyewe ambao wenyewe umejipanga na watu wako kuweza kuwania kura. Kwa hivyo matukio kadhaa yameripotiwa, lakini hayakuwa makubwa hivyo. Kuna baadhi ya wadau ambao ni viongozi wa TFF. Kwa mfano mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Kigoma, ndugu yetu Ahmed Mgoi alistukizwa hivi na maafisa TAKUKURU na polisi hapa, akiwa pamoja na Lufano ambaye ni kiongozi wa FA ya pale Mwanza. Walikuwa na burungutu la fedha, lakini wakaisiwa pengine labda fedha ni kwa ajili ya mipango hii na ile, kwa ajili ya kuvuruga mchakato mzima wa kumharibia huyu na kumfeva huyu, lakini haikuwa hivyo. Baada ya maafisa Kukaa nao wakaangalia kwaona ni wale ni maafisa wa TFF, kwa zile fedha zilikuwa ni kwa ajili ya malipo ya wahusika ambao wapo hapa Dodoma. Kwa hiyo yakaa yamekwisha. Kwa hiyo hakuwa makubwa hivyo, lakini si kwamba yakuwa makubwa kwamba ndio Dodoma labda maafisa TAKUKURU labda na polisi wamekaa kimya. Hapana. Jana tulizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma hapa, Kamanda Mambo Sasa, kwa kirefu sana katika Jambo Tanzania, na akazungumza wazi kwamba yeye na afisa mkuu mwenzake wa TAKUKURU hapa Dodoma wamejipanga vyema, vijana wao wametapakaa kila pembe ya makao makuu ya nchi hapa Dodoma, na kama kuna viashiria vya namna yoyote ile ya rushwa watavidhibiti. Na bado hakujawa na tukio lolote kubwa kwamba labda huyu amekutwa anatoa ama anapokea rushwa. Hapana, ni zile hisia hisia tu kwamba una fedha nyingi Chacha, unapeleka wapi? Una milioni kadhaa za nini hizo, unapeleka wapi? Baada wakikuhisi tu, wakikutazama, wakifanya uchunguzi wao, hakuna kitu, then hakuna jambo lolote. Lakini kwa ujumla mambo yako shwari, yako shwari na tumeamka salama. Mpaka dakika hii hatujapata ripoti yoyote ya uwepo wa matukio yoyote ambayo labda kuna watu wamekamatwa pengine, bado, ila kama ikitokea tutawahabarisha wakati huo, ambaye naona baadhi ya wajumbe wanaanza kuwasili hapa katika ukumbi wa St. Gaspar, ambao ni pengine wengine wagombea, wengine baadhi yao ni wapiga kura, wanaanza kusogea mmoja mmoja ili ratiba itakapoanza rasmi pale saa 2 ianze moja kwa moja. Hawa ni baadhi tu ya waheshimiwa ambao tunawategemea kwa ridhaa ya Watanzania wapige kura kuweza kuchagua viongozi wapya TFF, wanawasili mmoja mmoja, na kadri nafasi inavyoruhusu tutazungumza nao pia, mtazamaji wa TBC uweze kuwasikia na wenyewe pia. Watanzania wana matarajio makubwa kwao, wapige kura kuchagua viongozi ambao tunawategemea kwa ajili ya maendeleo ya mpira miguu hapa nchini kwa miaka 4 inayokuja.
Sawa Enoch, kabla sijakuacha uweze kuzungumza na watu mbalimbali hapo na wadau mbalimbali, na najua leo ni siku ya Jumamosi, Dodoma itawachukua siku ndefu, lakini usiache kupita pale mnadani. Vipi wapenzi wa michezo, vipi Watanzania waliokuwepo Dodoma katika sehemu mbalimbali ambazo mmejaribu kuzunguka zunguka, wanasemaje kuhusiana, wanataka kiongozi wa aina gani? Maanake unajua Watanzania tumekuwa siku zote ni vichwa vya wenda wazimu. Wanazungumzaje wao, wanataka kiongozi wa aina gani na wanataka atupeleke wapi katika mtazamo wao, katika baadhi ya wapenzi mbalimbali ambao umehojiana nao, Enoch?
Chacha, umeongea kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ruksa, anaitwa hivyo kwa jina la utani, Mzee Ali Hassan Mwinyi, alizungumza kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Aliongea hivyo baada ya timu yetu ya taifa kuwa inabugizwa mabao mara kwa mara. Sasa hii ilikuwa ni kero, ilimuudhi sana. Alihudhuria mchezo mmoja pale uwanja wa Uhuru, sasa hivi zamani ukiitwa uwanja wa Taifa, na alipohudhuria mchezo ule timu ya taifa ikafungwa. Mzee Ruksa ilimkera sana, na baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao katika maeneo tofauti tofauti hapa Dodoma, unajua maeneo ya chako ni chako kule, maeneo mengi unayafahamu Chacha, sihitaji kukukumbusha mwenyewe Dodoma umeishi hapa. Wengi wamezungumza kwamba wanahitaji kupata rais ambaye atakuwa na uchungu na maendeleo ya mpira wa miguu, na wengi wanauzika. Unajua mashabiki hawa, mambo mengine ya mipango endelevu ya mpira, utafanya hivi, utasimamia utawala bora kwa namna hii, utaratibu sana fulani kwa namna hii, wao hawafuatilii sana. Hawa wananchi wa kawaida Chacha, wao hamu yao ni kuona wanashangilia ushindi, wanashangilia mabao, wanashangilia timu ambayo inafanya vyema katika medani ya soka ya kimataifa. Kumbuka Chacha, mara mwisho kwa Tanzania kufuzu mataifa ya Afrika ilikuwa ni mwaka 1980 kule Nigeria, Surulere. Na mapema jana TBC, hata leo asubuhi katika jambo hapo nimeona tulizungumza na Joel Nkaya Bendera, atategemea pia kuwepo hapa, mmoja kati kwenye mkutano huu atakuwepo pia hapa. Alizungumza juu ya nini wajumbe wafanye kutupatia viongozi makini. Inatia uchungu, inaumiza Chacha kwa kweli. Kwa miaka mingi Tanzania haijafuzu mataifa ya Afrika. Juzi nilibahatika kuwa pale nchini Gabon, taifa ambalo lina watu milioni 1.7 pekee, lakini wanafuzu mataifa ya Afrika ni jambo la kawaida kwao. Tulizungumza na rais wa shirikisho la mpira miguu la Cape Verde ama Capo Verde wenyewe wanaita hivyo, kule Gabon, naye akazungumza wazi kwamba wao ni taifa dogo changa, lakini mipango yao endelevu inawafanya leo wacheke na kutamba barani Afrika katika mpira wa miguu. Kwa hivyo hili ndio ambalo wananchi wana hamu kubwa. Wamezungumza wazi bwana Enoch na TBC tuna hamu wafikishie salamu wapige kura kwamba tutetee viongozi ambao kajisemea, alisema Mheshimiwa Dr. Mwakyembe kwamba viongozi ambao wanafanana fanana na mpira wenyewe, viongozi ambao wanauelewa mpira wenyewe, viongozi ambao unapoambia watu wanataka mategemeo haya na haya katika mpira wa miguu, basi watarajie kwamba kiongozi wewe utatekeleza hayo kwa vitendo, kwa mipango endelevu, na hatimaye tupate mafanikio. Kikubwa ni raha, watu wanataka kuona mafanikio ya timu yetu ya taifa, soka likikua, Soka ambalo likikua, moja kati ya mambo muhimu ambayo walizungumza mashabiki pia ni kwamba viongozi ambao watapewa ridhaa wanapaswa kutambua kitu kinaitwa Azimio la Bagamoyo. Chacha, nakumbuka Azimio la Bagamoyo ni wakati wa utawala wa Rais Tenga ambaye atakuwepo katika mkutano huu, marais wote wamealikwa hapa. Moja kati ya maazimio yale ni kwamba club licensing. Club licensing ni kwamba vilabu vinavyoshiriki katika ligi ya Tanzania klabu kiwe kimoja. Juzi tumeona mfano ambao tumpongeze pia Mheshimiwa IGP. Mheshimiwa IGP juzi alizungumza wazi kwamba anategemea kuona timu moja tu ya polisi. Mnapokuwa na timu nyingi za polisi, mnatengeneza mazingira ya timu za polisi kubebana bebana. Mimi Bwigane hapa nikiwa na timu zangu tatu, timu yangu moja ya Bwigane inawania ubingwa, timu yangu nyingine ya Bwigane inaporomoka daraja, nitafanya maarifa tu timu moja ya Bwigane imbebe timu moja ya Bwigane, alafu tuwe na usawa namna hiyo. Kwa hivyo club licensing kuwe taasisi moja imiliki klabu moja ya mpira. Hili ni azimio la Bagamoyo, napaswa lifanyiwe kazi. Kuna swala la klabu kuwa na timu za vijana, vilabu kuwa na uwanja wake wa mazoezi pamoja na uwanja wa mechi. Yote haya hajafanyiwa kazi. Kwa hivyo wananchi wanahamu kuona kiongozi ambaye atafanya kazi kwa vitendo masuala ya msingi katika maendeleo ya mpira wa miguu na hatimaye tuweze kupata mafanikio. Lakini Chacha, kabla sijarejea kwako hapa katika ukumbi huu wa San Gaspar, mahali ambapo utafanyika huu mkutano mkuu wa TFF, wenyeji wa hapa ni Father Dominic Mwanko. Huyu ni naibu mkurugenzi hapa San Gaspar, ni father huyu wa kanisa Katoliki. Father, habari ya asubuhi?
Nzuri za kwako baba.
Salama kabisa. Kwa jumla tunategemea wajumbe wataujaza ukumbi huu kuweza kupiga kura kuchagua viongozi. San Gaspar, mmejipanga vipi kupokea ugeni huu na hatimaye tuweze kupata viongozi wapya? Huu ni ukumbi naona una nafasi na mazingira pia ni rafiki kwa wapiga kura.
Kabisa ni kweli. Kwanza kabisa ni washukuru TFF kwa kutupa fursa hii kubwa ya sisi kuwa wenyeji kwa ajili ya tukio hili kubwa. Niwahakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri, kila kitu kiko tayari, mazingira ni mazuri, na kama mnavyoona St.
Sasa kama hajarudi kwangu.
Gaspar inang'ara katika huduma mbalimbali za kumbi, malazi, burudani, dhifa mbalimbali.
Mimi nilikuwa nataka niruhusu sasa ikaunganishe na mimi. Labda ni hapa
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, wasio na wasiwasi, na wote tunawakaribisha, na kweli tunaomba Mungu na tunataka mambo yote yaende vizuri, tumpate kiongozi ambaye atalipeleka soka letu mbele.
nikiongea hapa
Ukumbi huu ni wajumbe zaidi ya 130 wanakuja na wapambe wao wengi sana. Mazingira yapo ya watu kutuliza vichwa vyao, maana mambo ya uchaguzi bwana, vichwa vinagonga Father.
Kabisa tumejiandaa vizuri. Tuna kama mnavyoona hapa mbele kuna bembea kwa ajili ya watu kurelax, lakini tuna swimming pool kubwa, kuna michezo mbalimbali, kuna gym na viwanja mbalimbali na huduma nyingine ambazo tumezipanga zitazunguka maeneo haya kuleta burudani.
bana, nakuja kwenu huko. Nakuja huko.
Bila shaka Father, kwa nafasi yako na huduma za kiroho zipo.
Zipo.
Basi watakie dua njema wapiga kura na wagombea pia.
Kwa kweli tunaendelea kuomba Mungu abariki tukio hili la leo na tuweze kupata viongozi ambao kweli watatupeleka mbele. Mungu bariki tukio hili la leo, Mungu tubariki sote na abariki Tanzania kwa ujumla. Asante.
Asante sana. Naam, ni Father Dominic Mwanko. Huyu ni naibu mkurugenzi wa San Gaspar hapa mahala ambapo unafanyika mkutano mkuu wa TFF kwa mwaka 2017. Chacha Maginga.
Enoch, asante sana. Mimi nadhani Enoch, nikuache sasa ujivinjari katika maeneo hayo ya hapo St. Gaspar Dodoma ili kuweza kupata mawaidha mawili matatu kabla ya ule uchaguzi. Natumai kwamba basi Watanzania wote tunajua hivi karibuni, jana tumemaliza ama Watanzania East Africa uchaguzi mkubwa sana pale nchini Kenya na kuweza kupata kiongozi. Nchi inayofuata hivi sasa katika kutetemesha East Africa ni uchaguzi huu wa shirikisho la mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini kwamba Watanzania wana East Africa wote dunia nzima wako hapa Tanzania katika kuweza kuhakikisha nani anakuwa rais, nani anakuwa makamu wa rais, nani anakuwa wajumbe. Kwa hiyo Enoch, moja kwa moja tuachie huko basi muweze kuendelea na kuhojiana na watu wawili watatu ili kuweza kufuatilia yale yote katika uchaguzi huu hapo Dodoma. Enoch Bwigane, kamarada.
Asante sana Chacha Maginga, na tutawajuza kila hatua kinachojiri hapa Dodoma. Mtazamaji wa TBC anapaswa kufahamu kwamba kituo chake cha kusikiliza na kutazama yanayojiri hapa Dodoma katika mkutano mkuu wa TFF ni TBC. Afuatilie TBC 1, TBC 2, asikilize TBC Taifa, TBC FM na TBC International. Na hiyo ni gari ya TFF. Vifaa vinaingia hapo Chacha, kabla sijakuruhusu kwako, vifaa vinaingia, makaratasi yale ya huduma ya upigaji kura na masuala mengine, ndio gari hiyo ndogo ya TFF imefika hapa. Naona wataalamu wa teknolojia wa TFF hapa pia wanawasili kuweza kuweka mambo sawa, na baadaye wajumbe kuanzia saa 2 wakaanza kuwasili hapa. Pia Mtanzania tutamjuza hadi dakika ya mwisho tujue viongozi wapya wa TFF ni kina nani. Naam Chacha.
Naam, niligusia mapema mwanzo kabisa Chacha kwamba tunategemea kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Yeye ni mgeni rasmi, lakini nikagusia pia kunakuwa na wadau kutoka FIFA. Hawa wamealikwa kwa mujibu wa ratiba walivyopanga TFF, wamealikwa kama stakeholders ama wadau, washikadau ambao wao ni wana nafasi ya uangalizi, wanakuja hapa kama waangalizi kutoka FIFA, watafika hapa, kutoka CAF pia watafika hapa. Kuna nafasi pia ya wanahabari. Wakati huo baadhi ya wageni wanaendelea kusogea taratibu, tukiwapata baadhi ya wajumbe watatu hapa tutazungumza nao pia kadri wanavyozidi kuwasili. Na hali ya usalama imetulia, pako tulivu kabisa kiusalama. Nikiangalia kule kuna maafisa wapo, usalama umeimarishwa. Mategemeo ni kwamba hadi dakika mwisho, sijui itachukua muda gani, maana wagombea ni wengi sana Chacha, ni wengi sana, itachukua muda mrefu, lakini mpaka dakika mwisho tutakuja kupata hatimaye viongozi wapya ni kina nani. Na kubwa ni wananchi kuwaangalia zaidi wale wapiga kura, maana wao ndio wana dhamana kubwa ya wapigaji kura, wao ndio wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 50. Lakini kwa jambo la msingi ambalo pia tunapaswa kuligusia, mwananchi ajue, mkutano mkuu huu kabla ya uchaguzi kuwa na nafasi ya kuthibitisha wanachama wa mwanachama mpya TFF, mkoa mpya wa Songwe, mkoa ambao umepatikana ukiwa sehemu ya Mbeya na serikali ikaamua kuunda mkoa mpya wa Songwe kwa mamangu kule, Mama Chiku Galawa. Na mkoa huu leo mkutano mkuu utathibitisha kwamba wao ni wanachama wapya wa TFF, na mara baada ya hapo watakuwa na nafasi ya kuingia katika mkutano huu kwa ajili ya mchakato mzima wa upigaji wa kura. Wagombea wote hasa nafasi za juu za urais, tulizungumza mapema juzi na kaimu rais wa TFF Wallace Karia, akazungumzia sera zake, mipango, mikakati yake, anaionaje TFF inayokuja kwa miaka 4 ijayo iwapo akipewa ridhaa na wapiga kura katika mkutano mkuu huu wa TFF. Lakini mara baada ya Karia tukazungumza pia na Shija Richard, pia naye tukazungumza, akazungumzia mipango, mikakati yake, sera zake ni zipi, kwa nini anadhani yeye anastahili kuchukua nafasi hii na si wengine. Tukazungumza pia na jana na Frederick Mwakalebela, akazungumza mipango yake pia. Tukazungumza pia na mgombea mwingine ambaye ni Emmanuel Kimbe hiyo jana, lakini pia tukazungumza na Imani Maugila Madega na tukamalizia na Ali Mayai Tembele. Wote wamezungumzia sera, mikakati, mipango na yale ambayo wanatarajia katika mkutano huu mkuu wa TFF ambao unafanyika leo hapa mjini Dodoma katika ukumbi wa St. Gaspar. Jana tunaonyesha wananchi jinsi ukumbi ulivyoandaliwa ndani mule, wameweka vipi, walikuwa wanaweka mambo sawa, wanaandaandaa ukumbi sawa, wanaweka mambo yote yakae vizuri, tayari kabisa kwa shughuli hii kuanza. Sasa safari hii Chacha na mtazamaji wa TBC ni vyema tukaonesha pia mandhari yalivyo nje hapa. Unavyoshuhudia kuna bendera hapo ya taifa, lakini pia kuna nafasi ya bendera nyingine ambazo naamini baadaye zitapandishwa hapo bendera nyingine, hasa bendera ya FIFA, bendera ya CAF pamoja na bendera ya TFF pia. Ndani ndio ndani ya ukumbi wenyewe, tunakwenda ndani ya ukumbi mtazamaji wa TBC1. Vyombo vya habari vipo hapa, vitakuwa viko mubashara pia vikikuhabarisha Mtanzania yale ambayo yanajiri katika mkutano huu mkuu wa TFF kwa mwaka 2017, na wapiga kura ndio wanabeba dhamana ya Watanzania takriban milioni 130. Hawa ni wanahabari wenzetu pia wakiwa tayari wanaandaa mitambo yao pale kuweza kwenda hewani. Hiyo ndani ya ukumbi, maeneo ambayo wapiga kura watasogea ndani, maafisa wa TFF na wenyewe pia wanaingia hapa. Jana tulionana nao, leo tumeonana nao tena, wamependeza kweli, mashati ya vitenge kama yetu. Habari ya asubuhi, Mambo yako vipi?
Kwako salama. Yako vizuri.
Tayari kabisa.
Tuko tayari.
Tuko tayari kwa ajili ya mambo yote.
Kila kitu.
Hebu tuongoze ndani tuweze kuona mmeandaa vipi humu ndani ya ukumbi. Mtazamaji, humu ndio ukumbi wenyewe ambapo wadau ama wapiga kura, wajumbe watakuwa na ya kuchagua viongozi wapya wa TFF, na mipango yote iko sawa. Naona kuna badges zimeandaliwa hapa. Dada, mmepanga kwamba kuna special guest, naona kuna watu ambao mmeandika hapa trustee, ni kina nani hawa?
Hawa trustee labda mheshimiwa pale ataizungumzia kwa ajili tayari mshakabidhi ukumbi, siwezi kuzungumza zaidi. Kwa hiyo yeye kwa ajili yupo kama mtu wa TFF atalizungumzia hilo kila kitu.
Na tutasogea kwake taratibu taratibu, lakini pia ukumbi umeendelea vizuri. Tazama huku upande wa pili ukumbi ukitosha kabisa kwa ajili ya watu wote na muhusika tutazungumza naye hivi punde, mtazamaji wa TBC. Ukumbi uko tayari, wameandaa huduma ya maji, wametengeneza mazingira salama kabisa ya ukumbi huu ili waweze waheshimiwa kuwa na utulivu kuweza kupiga kura. Hapa ni jukwaa kuu sasa, mahali ambapo wale waheshimiwa watakuwa hapa.
Naona kuna nafasi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo, ana nafasi yake pale. Huyu ni mkurugenzi wa michezo, wamewekea peji yake pale Yusuf Singo. Pembeni hapa kuna nafasi ya Salum Madadi, huyu ni katibu mkuu, kaimu katibu mkuu wa TFF, ana nafasi yake pia. Kule nyuma kuna nafasi ya wajumbe kamati ya utendaji ambao wote wataketi hapa, ukihesabu idadi yao wanatosheleza kabisa, na bango kubwa kule la Elective General Assembly 2017 ya TFF. Matarajio ni kwamba ukumbi huu hadi jioni tutakuwa tushapata kujua viongozi wa TFF ni kina nani. Kwa hiyo kwa ujumla ukumbi umeandaliwa tayari kabisa, wako sawa. Pembeni kule afisa wa TFF, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Kigoma Alhaji Ahmed Mgoi yuko sambamba. Huyu ni mjumbe wa kamati tendaji ya TFF, naye pia yuko hapa wakiweka sawa mambo kwamba hapa anakaa nani, hapa atakuwa nani na viongozi. Hapa ni sehemu kwa ajili ya viongozi wa FA za mikoa. Kuna Mulam Ngambi, huyu ni mgombea kamati tendaji lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Dodoma, yuko hapa. Kuna Hamisi Kisoi, nafasi yake pia anayo hapa. Hao ni viongozi meza ya kwanza, viongozi wa Dodoma, wapiga kura wanne wale wa chama cha mpira miguu mkoa wa Dodoma. Pale kuna Kagera, kuna Kilimanjaro, huku kuna Dar es Salaam wako hapa, kuna Iringa. Kwa hivyo mikoa yote ambao ni wanachama wa TFF wenyewe pia wana nafasi zao, kasoro mkoa wa Songwe watakaporidhia kuwa watakapopitisha na mkutano mkuu kwa wanachama, na wenyewe nafasi yao pia watakuwa nayo katika ukumbi wa mikutano hapa St. Gaspar, tayari kabisa kwa ajili ya zoezi zima la upigaji kura kuchagua viongozi wapya wa TFF. Na wanahabari pia wanaandaa mazingira rafiki waweze kurusha tukio hili kubwa la uchaguzi. Na kama unavyoona mtazamaji, ukumbi umependeza hakika, ukumbi uko tayari kabisa. Pembeni kule jamaa anaweka mambo yake sawa kwa ajili ya kuweka sauti zifanye kazi vizuri, wahusika wa ukumbi wawe makini ili kila kitu kiende sambamba, hakuna ambacho kitaharibika, kila kitu kinaendelewa kikae vizuri na hatimaye mambo yote yaende vizuri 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 kabisa, mtazamaji wa TBC1. Kwa jumla maandalizi yamekamilika, bado wale wenyeji wetu wako busy wakiandaandaa mazingira pale. Tulitamani tuzungumze nao, lakini ni wakati ambao tumewakuta wakiwa katika hatua za mwisho kabisa, mtazamaji, za maandalizi. Labda kama una lolote Chacha Maginga, lakini hapa mambo yote yamekamilika, wako tayari kwa ajili ya mchakato mzima wa uchaguzi, na kwa mujibu wa ratiba ni saa 2 ndio zoezi litaanza. Kutakuwa pia na nafasi kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kutoa hotuba hapa, lakini alizungumza na TBC juzi akagusia wazi kwamba wapiga kura watuletee kiongozi makini, kiongozi ambaye Watanzania wanamhitaji, kiongozi ambaye anafanania na mpira wa miguu. Hiyo ndio ilikuwa lugha aliyozungumza Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Bahati nzuri hapa niko na mwenyekiti hapa, niko na mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Kigoma, ndugu yangu Alhaj Ahmed Mgoi, lakini pia huyu ni mjumbe kamati tendaji ya TFF. Naona mipango yote kwa nafasi yako ya Excom kamati tendaji ya TFF imekamilika, Mgoi.
Ya, ni kweli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku ya leo inawezekana nikawa nakamilisha kipindi cha uongozi ambayo nimetumikia TFF kwa miaka 13. Na tunachokifanya hapa ni kujaribu kuandaa mkutano kwa sisi ambao tunatumika ndani ya TFF lakini si wagombea, ili kuweza kuwafanya wenzetu wawe na fursa nzuri ya kushiriki katika mkutano huu na waweze pia kushiriki katika uchaguzi na tuweze kupata viongozi ambao wanaweza kuja kuendesha shirikisho kuanzia siku ya kesho.
Baada ya zaidi ya miaka 10 umeamua wanasema ku step down, umeng'atuka. Kwa nini Mgoi?
Ya, wakati mwingine unahitajika kufanya hivyo. Ya, TFF ni taasisi pana, taasisi kubwa, ya kwa hiyo inahitaji kwa kweli kuwe na muungano au mchanganyiko unaofanana na hali halisi, lakini unaofanana na mahitaji pia ya Watanzania na wapenda mpira na mpira wenyewe. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto nyingi ya, na wakati mwingine unatazama vizuri na wakati gani unaweza ukaendelea kuwa sehemu au wakati mwingine unaweza ukawa mtazamaji au ukawa mdau. Kwa hiyo maamuzi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu yalikuwa maamuzi sahihi sana, na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamuzi sahihi, na mambo mengi yameendelea hapa kwenye uchaguzi yanaonyesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu aliniongoza kufanya maamuzi sahihi, na kushukuru familia yangu kwa kuniunga mkono. Ya, lakini kikubwa ni kwa kweli sisi ni sehemu ya mpira, kwa hiyo tutajitahidi kwa kweli kutoa ushirikiano kwa viongozi watakaochaguliwa.
Passion ya mpira haiwezi kuondoka, mpira ni maisha yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ilikuwa ni maamuzi sahihi na tunahitaji kujenga TFF ambayo ya watu wenye kuifahamu saizi yake, wenye kufahamu matarajio, wenye kufahamu changamoto, lakini pia wenye dhamira na wale ambao wanaweza wakaguswa, lakini wawe waadilifu na watu ambao wawe wawazi, wawe waaminifu. Kwa hiyo TFF ina changamoto nyingi ambazo kiongozi lama awe kiongozi ambaye amejipima na kiongozi ambaye bila mashaka yote kabisa, yani anaonekana kabisa kwamba dhahiri kabisa anaweza kufanya hayo. Kwa hiyo ni nafasi tu ya kutoa kwa watu wengine, lakini bado naamini kabisa kwa Watanzania ambao wanaweza kuchukua nafasi na wakawa zaidi ya Mgoi, na nashukuru sijutii chochote katika utumishi wangu TFF, na naamini kabisa nimefanya mengi kwa ajili ya mpira wa Tanzania, na wako ambao kwa kweli wananimisi au watanimisi, lakini tutashirikiana kwenye mambo mengine.
Pole kwanza na kadhia za juzi, maana mpira una fitna nyingi. Ili kuikuwa vipi juzi hasa?
Ya kilikuwa kwanza ni kitendo halali, kwa sababu mamlaka za nchi zinapoamua kutaka kujua chochote kuhusu wewe ni kitendo halali. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni fahari watu kukutambua na kutaka kujua zaidi, ilikuwa ni jambo jema kwangu mimi, na ninashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba hivyo kuwa muwazi, mkweli, lakini kuwa mtu ambaye ninajiamini na nimefanya hivyo na kuonesha kwamba hii ni taasisi na inatakiwa iwe na watu imara na waweze kufanya vitu bila uoga.